Sitamani kuchukua muda wa kipindi chote
Because I know we have so much to do this morning with impartation service.
na najua tuna vitu vingi vya kufanya leo, hasa katika ile ibada ya maombezi kwa ajili ya kuachilia vitu vya kimungu,
And then we'll have lunch, and then we'll do the certificate giving out.
na tutaenda kwa ajili ya chakula cha mchana, alafu tena tutarudi kwa ajili ya ugawaji wa vyeti.
You have been very attentive during this seminar.
Na nimewaona mmekuwa watu makini mkizingatia sana wakati wa semina.
As a teacher, I'm very excited when I see people taking notes.
Mimi kama mwalimu nafurahi sana nikiona wanafunzi wanaandika notes.
Yes, that means you are very serious about learning.
Na hii inaonyesha kwamba mko mnamaanisha, mpo serious sana na kujifunza.
It's very important for us as pastors and leaders of churches
Na ni muhimu kwetu kama viongozi na wachungaji wa makanisa
to open our spirits to learn so that we can be better at leading people.
kufungua nafsi zetu kujifunza ili tuweze kuwaongoza watu.
Yesterday I talked about what is a healthy church.
Jana niliongea nini maana ya kanisa lenye afya.
And in this series, I want to talk to you today about what is a growing church.
Na leo nataka niongee nanyi nini maana ya kanisa linalokuwa.
I'm going to give you some points, and I'm going to elaborate shortly and then give you other scriptures to study out yourself.
Nitawapa pointi chache alafu nitaeleza kwa kifupi na nitawapa baadhi ya mistari.
You know, there's a different definition of growing in the kingdom of God.
Unajua kuna tafsiri tofauti ya kukua katika kanisa la Mungu.
It's not always about numbers.
Sio tu kuhusu idadi ya watu.
It's about spiritual growth,
Tunachokiangalia zaidi ni ule ukuaji wa kiroho,
character growth,
ukuaji wa tabia,
our maturity growth,
ile ukomavu,
and what kind of influence in our growth are we making?
na tunaweka ushawishi gani katika ukuaji wetu.
So we're going to talk a little bit about what is a growing church
Kwa hiyo sasa tutaongea kwa ufupi nini maana ya kanisa linalokuwa
and what that actually looks like to the community around you.
na inaonesha kitu gani katika jamii inayotuzunguka.
So the first thing I want to say is that the body in a growing church is growing in quantity and in quality.
Sasa ninachotaka kusema cha kwanza ni kwamba mwili katika jamii unakuwa katika ubora na katika idadi.
In America, there are a lot of churches that are growing in number very quickly.
Na kule kwetu Marekani kuna makanisa ambayo yanakuwa idadi yake kwa haraka.
But this reminds me of a tree that we have in America called the Bradford pear.
Na hii inanikumbusha mti kule kwetu Marekani unaitwa Bradford Pear.
Now, this tree is not actually a natural tree.
Na huu mti, yani sio mti wa kiasili,
It's what we call a hybrid.
ni ule mti ambao tunachanganya mbegu. Unachukua mbegu hii na mbegu hii unatengeneza mti mwingine.
Somehow, some botanist out there
Na wakati mwingine
created a way to create this tree to grow fast.
hao wataalamu wanatengeneza namna ya kufanya huu mti ukue haraka.
So it was very popular to plant these Bradford pears in a yard in a house that you just built,
Na ni rahisi kule kwetu kuipanda miti hii ambayo imeunganishwa mazao mawili tofauti. Si tunaelewa tukisema hivyo? Tunachanganya mbegu unatengeneza mti, ni rahisi kuweka katika nyumba zetu.
because it grew very fast and very tall.
Kwa sababu miti ya namna hii inakuwa kwa haraka na inakuwa mirefu sana.
But what we have found out
Lakini kitu ambacho tumekigundua
is when there are high winds,
ni kwamba ukitokea upepo mkali,
those trees snap.
ile miti huwa inaanguka au inalala.
So if you're not careful about the growth in your church,
Kwa hiyo kama hauko makini na ukuaji wa kanisa lako
and you are only trying to grow your numbers,
na unajitahidi sana tu kuongeza idadi,
but you're not growing the quality of your believers,
lakini hauongezi au kuhakikisha ukuaji wa kiwango chao cha kiroho unaongezeka kwa waamini,
then it's not a healthy and growing and vibrant church.
kwa hiyo sasa hilo sio kanisa ambalo linakuwa lenye afya na ubora.
So growing numbers,
Kwa hiyo kuongezeka kiidadi,
but not growing a good foundation,
lakini haikui ikiwa na msingi ambao ni thabiti.
that church can crumble when there's some kind of stress that comes along.
Hilo kanisa linaweza likayumba au likaanguka likitokea changamoto yoyote.
So, as you are growing your church in numbers,
Kwa hiyo unapoliongeza kanisa lako katika kiidadi,
make sure that there is quality discipleship in your church.
hakikisha kuna ubora katika wanafunzi, kuwafundisha katika ubora.
You need to make sure that when you have new converts,
Unatakiwa uhakikishe kwamba unapokuwa na wale waongofu wapya,
don't throw them into a Bible study that your veteran believers are in.
usiwarushe kwenda kwenye madarasa ya wanafunzi au katika mafundisho ya Biblia ambapo wale washirika wakomavu wapo huko, waache kwenye mafundisho ya awali.
Make sure that you have discipleship that is for new believers.
Hakikisha kwamba una mafunzo maalum kwa ajili ya wale waongofu wapya.
It says in 1 Peter 2:2,
Inasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2,
as newborn babes, desire the pure milk of the word that you may grow thereby.
anasema nanyi kama watoto wachanga yatamanini sana maziwa ya mama yasiyogoshiwa ili mpate kuongezeka.
As I've been walking around taking pictures, I see the little babies.
Wakati natembea hapa kupiga picha, nimewaona watoto wadogo wengi hapa.
And little babies are not ready for solid meat.
Watoto wadogo hawako tayari kula zile nyama ngumu,
They really only need milk.
wanahitaji maziwa tu.
And that's the same with our new believers.
Na hivyo ndivyo sawa kwa watu ambao ni waongofu wapya.
We need to make sure that they truly understand what their salvation is all about,
Lazima tuhakikishe wanaelewa nini maana ya wokovu walioupokea,
what it means for them as a new believer,
inamaanisha nini kwao kama waongofu wapya,
the foundation of what they need so that later on you can build other things on that foundation.
ule msingi ambao wanauhitaji, ambao wanaweza wakajenga vitu vingine katika huo.
I may have mentioned this yesterday, but when I first got born again,
Na yamkini nilisema hivi jana, lakini mara ya kwanza nilipookoka
I had a hard time for a couple of months
nilikuwa na wakati mgumu kidogo kwa miezi kadhaa
to truly understand the concept that all of my sins were forgiven in a split second.
kuelewa ule uhalisia kwamba zile dhambi zangu zote nilizofanya huko nyuma zimefutwa mara moja.
And if you're not careful with your new believers,
Na kama hautakuwa makini na wale waongofu wako wapya,
if they don't truly have that deep understanding,
kama hawatakuwa na ule uelewa wa undani,
then you'll have believers that will start doing works for their salvation.
kwa hiyo utakuwa na waamini ambao wanajitahidi kujitendea kazi, wanautendea kazi ule wokovu wao, yani wanapambana kuhakikisha wapo kwenye wokovu.
If you're not careful, you'll have new believers wanting to do a lot for the church,
Usipokuwa makini ukajikuta una washirika wapya ambao wanajitahidi kufanya kazi nyingi kwa ajili ya kanisa,
but for the wrong reason.
lakini kwa sababu ambazo si nzuri.
Make sure your new believers understand that they received righteousness the moment they were born again.
Hakikisha kwamba waongofu wapya kanisani kwako wanaelewa walipokea haki pale tu walipomkiri Kristo,
That their sins were wiped out completely.
na zile dhambi zao zilifutwa kabisa,
They are new creations.
na wao wamekuwa viumbe vipya,
And there is nothing they can actually do to deserve the love of God.
na hakuna kitu wanachoweza kufanya ili kustahili ule upendo wa Mungu.
They already have it.
Tayari wameshaupokea upendo wa Mungu.
So the danger of new believers not understanding this concept
Na hatari kubwa ambayo ipo kwa waongofu wapya kwa kutokuelewa maana ya hichi kitu
is that they will get into this work mentality.
ni kwamba wataingia katika hii kazi ya kujitendea kazi, kuhakikisha wanapambana kujitakasa.
Now, when I talked yesterday about having everybody in your church working in the church,
Na jana nilivyoongea kwamba kuhakikisha kwamba kila mtu ndani ya kanisa lako unahakikisha anafanya kazi kwenye kanisa,
that is still true. Just make sure that your new believers understand the difference between the two.
na hii bado inabaki kweli kwamba hakikisha hao waongofu wako wapya wanaelewa hizo kazi na huduma tofauti ndani ya kanisa.
So, in a growing church,
Kwa hiyo katika kanisa linalokuwa
we need to be seeing salvations and baptisms.
lazima tuuone wokovu na ubatizo.
We need to be seeing new people in the church.
Tunahitaji kuwaona watu wapya kanisani.
We need to be seeing also, point number 2,
Jambo la pili,
members are learning to feed themselves.
kwamba tuone kwamba watu wanajifunza kwa ajili ya kujilisha, wanapambana kujifunza ili kupata chakula zaidi.
So Joshua 1:8 says,
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema,
and I'm sure you're familiar with this scripture,
na nadhani tunaufahamu mstari huu,
it says, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then You will make your way prosperous, and then you will have good success.
Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
So as we are teaching on Sunday morning, Sunday night, Wednesday night,
Kwa hiyo tunapoendelea kufundisha siku za Jumapili, Jumatano na Ijumaa jioni,
we also need to make it very clear to our believers in our church
na lazima tuiweke wazi kabisa kwa waamini wetu pale makanisani
that this is not the only disciple they should be doing.
kwamba yale mafundisho tunayowapa kwenye ibada zetu sio mafundisho pekee ya mwisho ambao wanatakiwa kuyapata.
We should make it very clear that they should be having their own discipleship time.
Lazima tuwaambie kwa uwazi kabisa kwamba wanahitaji kuwa na muda wao binafsi wa kujifunza.
We have found in many churches
Tumeona hii kwenye makanisa mengi
that pastors tend to want people to only depend on them.
kwamba baadhi ya wachungaji wanawaambia watu wao kwamba wawategemee wao tu,
And the danger in that,
na hatari katika hiyo ni hii.
number one, is if the pastor for some reason has to leave that church,
Jambo la kwanza, kama ikitokea yule mchungaji kwa namna yote anatakiwa kuondoka kwenye hilo kanisa,
then you find an unhealthy situation
kwa hiyo ataacha hali ya udhoofu au ile kanisa itabaki halina afya kwa sababu yeye ameondoka na hakuna mtu wa kuwafundisha,
because they are only depending on the pastor for discipleship.
kwa sababu wanamtegemea tu mchungaji kwa ajili ya kupokea mafundisho.
We have also found in America recently
Na tumeona hichi kitu hata kule Marekani hivi karibuni,
some of our very famous teachers and prophets and evangelists
na baadhi ya watumishi wakubwa maarufu, manabii, wainjilisti kule kwetu
who have had moral failures.
ambao wamekuwa na kushindwa kwingi,
It hurts a lot of the people under them.
inawaumiza watu wengi sana wale ambao wako chini yao.
Now, we all need to understand that everyone is human and make mistakes.
Na wote tunaelewa kwamba sisi ni wanadamu na wakati mwingine tunaweza kufanya makosa,
But if you have made your people so dependent on you
lakini kama umewafanya watu wako wakutegemee tu wewe badala ya kutegemea maneno ya Mungu,
instead of the Word of God, then any little thing that happens
kwa hiyo ikitokea kitu chochote kidogo
will be devastating for them.
itakuwa ni uharibifu na kuwapoteza.
So you need to make sure that you are projecting that they need to spend Bible time on their own as well.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unawaonesha kwamba wanahitaji kuwa na muda binafsi wa kujifunza Biblia.
You should be feeding them as the shepherd,
Wewe unatakiwa uwalishe kama mchungaji,
but they also need to be feeding themselves.
lakini bado wanahitaji kujitegemea, kujilisha wenyewe.
The shepherd leads their sheep to pastures,
Wachungaji wanawaongoza kondoo wao kwenye malisho,
but the sheep are actually feeding out of that field.
lakini uhalisia ni kwamba kondoo wakifika kule wanatafuna wenyewe majani, wanainama kula,
They eat what is in that pasture.
wanakula pale kile ambacho kipo kwenye malisho.
You're not putting the food in their mouths.
Hauwawekei chakula mdomoni,
You're leading them to the field that you need them to be in,
unawaongoza katika eneo ambao unataka wawepo ili wale,
and then they are feeding on that.
alafu wanakula wenyewe.
It is wonderful for you to even lay out what they ought to learn.
Na ni nzuri kwamba hata kama unaweza ukawapa mwongozo kwamba wanatakiwa kula au kujifunza kitu gani,
You can guide and direct what they ought to study,
unaweza ukawapa maelekezo kwamba mnatakiwa kusoma kitu gani,
especially new believers
hasa hao waongofu wapo au wale watu ambao ni wa siku nyingi,
or your young people, or if you have a group of single moms,
au kama una kundi la wamama ambao ni walea peke, au una wababa ambao ni walea peke,
or you have single men, or you may have a group of former drug addicts.
au unaweza ukawa na kundi la watu ambao walikuwa ni walaghaibu wa madawa ya kulevya.
So there may be certain things you're wanting them to study.
Kwa hiyo labda kuna vitu maalum ambavyo unataka wavisome.
Teach them how to study the Bible.
Wafundishe jinsi ya kusoma Biblia.
Teach them how to do a Bible study.
Wafundishe jinsi ya kufanya madarasa ya Biblia binafsi.
Teach them different things that you've learned in Bible school
Wafundishe vitu tofauti ambavyo umejifunza kwenye shule ya Biblia,
on how to do a word search,
namna gani ya kufanya utafiti,
on how to do a topical search,
wakati namna gani ya kufanya utafiti kwa habari ya masomo. Labda nataka somo fulani nifanye utafiti wa somo fulani maalum,
or guide and direct them on certain biblical characters you want them to learn about.
au labda uelekeze kwamba nataka Msome au mchimbe kwa habari ya mtu mmoja kwenye Biblia.
You can still guide what they learn,
Unaweza ukawaongoza kile wanachojifunza,
but teach them to study on their own.
lakini wafundishe kujizoeza kujisomea wenyewe.
That is ownership on their part as well.
Na hiyo ni sehemu yao yenyewe ya kujitendea kazi.
And then think about how they can be making a difference in the people in their neighborhood because they know how to study the Bible.
Kwa hiyo angalia namna gani wanaweza wakaleta mabadiliko katika watu wanaowazunguka majirani zao, kwa sababu wamejifunza kusoma Biblia wao wenyewe.
So teach your people how to feed themselves,
Kwa hiyo wafundishe watu wako namna ya kujilisha wenyewe,
and they will learn how to feed others.
na watajifunza namna ya kuwalisha wengine.
And that is part of a growing church.
Na hiyo ni sehemu ya kanisa linalokuwa.
Amen?
Jamani, tuitikie amina.
Amen.
Mkituitikia na sisi tunatiwa moyo.
Good. Teach your members how to listen to the voice of the shepherd.
Wafundishe watu wako namna ya kuisikia sauti ya mchungaji.
This is number 3.
Hilo ni jambo la tatu.
Teach your members how to listen to the voice of the Spirit.
Wafundishe watu wako namna ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
It says in Ephesians 1:17
Anasema katika Waefeso 1
that the God of our Lord Jesus Christ,
kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Now think about that.
Sasa fikiria hiyo.
How do we teach people how to listen to the voice of the Spirit?
Tunawezaje kuwafundisha watu kusikia sauti ya Roho Mtakatifu?
This could definitely be a topic that you teach them.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni mada ambayo unaweza ukawafundisha.
Teach them how to study that out.
Wafundishe namna ya kusoma kuhusu hilo.
But then you need to model that for them.
Vitu ambavyo unahitaji kuviweka kama vielelezo kwao.
You can model that in the services.
Unaweza ukafanya hivyo kwenye ibada zako.
You can model that in small groups.
Unaweza ukafanya hivyo katika makundi madogo madogo.
You can model that if they come to your office about advice.
Wanaweza ukafanya hivyo wakija ofisini kwako kwa ajili ya kupokea mashauri.
Rather than immediately spit out your opinion on something,
Badala ya wewe kuongea kwa haraka kutoa maoni yako,
do like Jesus did when the adulterous woman came to him
fanya kama vile Yesu alivyofanya wakati yule mwanamke kahaba amemjia.
and pause
Utulie kwanza
and listen to the Holy Spirit yourself
na msikilize Roho Mtakatifu kwanza,
and then give them an answer.
alafu uwape jibu.
It's best to give them the Word of God as your answer.
Ni vizuri kuwapa maneno ya Mungu.
You know, my husband was great at this. He was so good at doing this in his counseling.
Mume wangu alikuwa ni mzuri sana wa kufanya hivyo wakati anatoa mashauri kwa watu.
I wasn't always in his counseling sessions,
Mara nyingi sikuwepo pamoja naye wakati wa mashauri kwa,
but if he would call me in because it was a woman or it was a couple,
lakini kama angeniita ndani kwenye chumba chake cha kutoa mashauri, kama amekuja mwanamke au kuna ndoa ya watu imeingia,
I observed that he would be slow to answer.
na niligundua kwamba yeye alikuwa sio mwepesi wa kujibu,
They would tell him the situation and they would ask his advice,
na wangeweza kumwambia hali zao na wangemuomba ushauri,
and he would be slow to answer.
na yeye angekuwa ni wa kuchelewa kidogo kujibu.
He would give it time for the Holy Spirit to speak to him.
Alikuwa anajipa muda ili Roho Mtakatifu aseme naye.
The Holy Spirit would give him scriptures to go to.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu angeweza kumpa maandiko ya kuyapitia,
He would say, instead of, this is what I think you should do,
na angeweza kusema kwamba badala ya kusema kwamba hiki ndicho nadhani mnaweza mkakifanya,
he would say, let's see what the Word of God has to say.
angewaambia tu kwamba hebu naomba tuangalie neno la Mungu linasema nini kuhusu hili.
You are then teaching your people that you need to be led by the Word of God
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unawafundisha watu wako kwamba wanatakiwa kuongozwa na neno la Mungu na Roho wa Mungu
and the Spirit of God in looking for answers for their problems.
ili wapate majibu ya maswali yao na matatizo yao.
You may actually find that you would have less and less people coming to you
Unaweza ukajikuta una idadi ya watu wanaokujia wewe inaendelea kupungua na kupungua,
because they are now listening to the voice of God.
kwa sababu sasa wamefika ukomavu wa kuweza kusikiliza sauti ya Mungu.
What you'll be finding out in this growing church of yours,
Kitu ambacho unaweza ukakigundua ukakiona kwenye hili kanisa lako ambalo linakuwa,
when you are teaching them how to study the Bible
unapowafundisha jinsi ya kusoma Biblia
and follow the voice of the Spirit,
na kuifuata sauti ya Roho Mtakatifu,
that they will be growing your church
kwa hiyo watajikuta wanakuza kanisa lako,
because they will be ministering to their neighbors.
kwa sababu watakuwa wakiwahudumia majirani zao au labda wakihudumia familia zao,
They'll be ministering to their family members. They'll be ministering to the people that they work beside.
watawahudumia wale watu ambao wanafanya Yao.
And they will say, come to my church because my pastor wants us to grow.
Alafu watawaambia njoeni kanisani kwangu, kwa sababu mchungaji wangu anataka tukue.
My pastor wants what's best for us.
Mchungaji wetu anataka kilicho bora kwa ajili yetu.
My pastor leads and guides us as a shepherd.
Mchungaji wetu anatuongoza kama mchungaji wa kondoo.
And then you're growing a church in quality and quantity.
Kwa hiyo sasa utajikuta unaliongeza kanisa lako katika ubora na idadi.
Now, your growth, I think I'm on number 4. Your growth actually fuels the mission of your church.
Kwa hiyo sasa ukuaji wako unatimiza yale maono au makusudi, mipango ya kanisa lako.
Let me say this again.
Naomba niseme tena,
Your growth will fuel the mission of your church.
ukuaji wako utakuwa kama unatia mafuta maono na mipango ya kanisa lako.
Your people will be bringing people in,
Watu wako watakuwa wanaleta watu wengine ndani,
but your people are going outside of your four walls.
lakini watu wengine watakuwa wakitoka kule nje kwenda kuwatafuta wale mbwa mwitu huko.
They're going out into the highways and the byways.
Wanakwenda nje huko katika njia zao tofauti.
They're going out to the markets and the workplace.
Wataenda masokoni na sehemu zao za kazi,
And they are bringing people into the kingdom of God,
na watawaleta watu waovu katika ufalme wa Mungu,
which is the ultimate mission of your church.
na ambayo ni moja ya malengo na mikakati ya kanisa lako.
Not just so we can take care of our four and no more,
Na sio tu kwamba sasa tunafanya hivi kwa ajili tu ya kuangalia wale watu ambao tuko nao ndani.
but we are going out in the Great Commission as we've been called to.
Kwa hiyo tunajikuta tunatoka nje kama agizo kuu alilotupa Yesu kulifanya.
When they're excited about the growth of your church,
Kama wakijikuta wamefurahia au wana hamasa kubwa na ukuaji wa kanisa lako,
your members are bringing people along and reaching out to them.
na watu wako wataanza kuleta watu pamoja nao na kwenda nje kuwafuata.
So when we've talked about the mission and the vision of your church,
Kwa hiyo tunapoongelea maono na mipango mikakati ya kutimiza maono ya kanisa lako,
and I've given you homework about reflecting on who it is you're reaching,
na nimekupa kazi ya kufanya nyumbani kwamba upate taswira ya watu wa aina gani ambao unatakiwa kuwafikia.
it still all comes down to the Great Commission.
Na hayo yote yanaungamanishwa katika agizo letu kuu la kuhubiri Injili.
And if you have a growing church, if you have a vibrant church
Na kama una kanisa linalokuwa, kama una kanisa ambalo linatikisa,
where you are developing your members to be biblically sound,
ambapo unawajenga washirika wako au waumini wako kuwa watu ambao wamejaa neno, watu ambao wamejaa Biblia, wanaongozwa na Roho,
Bible taught, Spirit-led, you are fulfilling the Great Commission.
unalitimiza agizo kuu.
You are reaching your neighborhoods.
Unayafikia mazingira yanayokuzunguka ya jirani.
You are developing leaders.
Unatengeneza viongozi,
And eventually you're going to send those leaders
na baadaye utajikuta unaona watu hao kama viongozi wakiongoza huduma nyingine katika maeneo mengine,
into other ministries, into other areas, into something more specific for that person.
wakiongoza kitu kingine kimaalum sana ambacho wameitiwa kibinafsi.
You're developing, growing, and exciting people for the kingdom of God.
Unahamasisha ukuaji na unaleta hamasa kubwa katika ufalme wa Mungu.
It says in 2 Timothy 2, 1 and 2,
Anasema katika Timotheo wa pili,
you therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and in the things that you have heard from me, this is Paul, among many witnesses, commit these things to faithful men who will be able to teach others also.
sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
So this is like whoever is over you,
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba yeyote ambaye yuko hapo juu yako,
because I know we have different denominations here,
kwa sababu najua hapa tuko kwenye madhehebu tofauti,
whoever is your supervisor
yoyote ambaye ni kiongozi wako
is like Paul in this picture.
ni kama Paulo katika sura hii,
And he encourages you as pastors.
na anakutia moyo sasa kama mchungaji,
Because Timothy here is this pastor.
kwa sababu Timotheo hapa ni mchungaji wake.
But then Paul is telling Timothy,
Kwa hiyo sasa Paulo anamwambia Timotheo,
it's your responsibility to develop your leaders
ni wajibu wako kuwatengeneza viongozi wako
so then they can turn around and teach others.
ili kwamba waweze kutoka na kuwafundisha wengine.
So if you have a vibrant, growing church,
Kwa hiyo kama una kanisa ambalo lina mtikisiko mkubwa wa ukuaji,
you are developing your members and your leaders to fulfill the Great Commission.
unawatengeneza viongozi wako na watu wako katika kutimiza agizo kuu.
This is what God has called us to do.
Na hicho ndicho Mungu alichotuitia kukifanya.
Not just leaders, but everybody in your church. Amen?
Sio tu viongozi, lakini kila mtu ndani ya kanisa lako.
And let me tell you something. Children's church workers,
Na ngoja nikwambie hichi kitu.
those children can preach just as easy as we can.
Wale watoto kanisani kwako wanaweza wakahubiri zaidi hata ambavyo sisi tunaweza kuhubiri.
I'll never forget the time we were driving through town,
Na sitasahau wakati ambao tulitembea kwenda mjini,
and Mike's dad, we called Pops,
na Pastor Mike hapa alimuita mtu mmoja anaitwa Pops,
and he was not saved yet.
na alikuwa bado hajaokoka.
And we had our oldest son with us at the time,
Na tulikuwa na mtoto wetu mkubwa kwa wakati huo,
and I think he was like 4 or 5 years old.
na nadhani alikuwa na miaka kati ya miaka 4 au 5.
And we were driving by a church that had these 3 crosses in the yard.
Na tulikuwa tunaendesha gari kwenda kwenye hili kanisa ambalo lilikuwa na sehemu tatu kwenye ya kupaki magari.
And he just very quietly said, Pops,
Na aliongea tu kwa taratibu akasema, Paps,
do you know that Jesus died on the cross for you?
akamwambia unajua kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako?
And that was one of the first steps it took for Pops to eventually receive Jesus as his Savior.
Na hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza ambayo Paps aliifanya ya kumwamini Yesu.
The foundations that we develop
Ule msingi ambao tunautengeneza
will continue to be built upon.
utaendelea kujengwa juu yake.
And basically, your church
Na kihalisia kanisa lako
is filled with preachers.
limejaa wahubiri wengi,
And that's the sign of a growing church.
na hiyo ni dalili ya kanisa linalokuwa.
Amen?
Amen.
Amen. Everybody stand.
Naomba kila mmoja asimame.
I'd like for you, as we pray, I'd like for you to just reflect, where are you
Nataka tutakapokuwa tunaomba upate tu taswira, ujaribu kuangalia kwamba uko wakati gani.
in some of these concepts that I talked about today?
Baadhi ya hizi mambo ambayo nimezisema leo,
What kind of discipleship do you have set up in your church?
je, umeweka mafundisho ya aina gani au umeweka darasa, yale madarasa ya wanafunzi umeyaweka kwa namna gani kanisani kwako?
Do you have different types of discipleship classes?
Je, una madarasa tofauti ya wanafunzi?
Different Bible studies?
Madarasa tofauti ya mafundisho ya Biblia?
Think about teaching how to study the Bible.
Je, fikiria kuhusu kuwafundisha jinsi gani ya kusoma Biblia.
Think about how you can develop your leaders.
Fikiria vile ambavyo unaweza ukawatengeneza viongozi wako.
Do you have a class for just new believers?
Je, unalo darasa kwa ajili ya waongofu wapya tu?
Just reflect on some of those things and
Naomba tutafakari tu baadhi ya hivyo vitu na tuombe sasa.
let's pray. Father God, we thank you for your word.
Baba Mungu, asante kwa maneno yako.
We thank you that your word guides and directs our steps.
Asante kwa sababu maneno yako yanatuongoza na kuongoza hatua zetu.
Lord, I ask you right now to guide and direct these men and women
Tunakuomba wakati huu uongoze wanaume hawa na wanawake hawa,
to help them to develop a growing, vibrant church.
uwasaidie kujenga hali ya kutengeneza kanisa linalokuwa.
Lord, I know that they have many growing churches.
Ninajua wana makanisa mengi yanayokuwa.
Help them to be better.
Wasaidie kuwa bora zaidi,
Help them to develop their strategies,
wasaidie kuboresha miundombinu yao na mikakati yao ili kuweza kufikia jamii zao, kuwafikia watu wao,
to reach their communities, to reach their people, to be strategic
kuwa watu wenye uthubutu na mipango thabiti
in reaching the great harvest that you have given them.
katika kuwafikia ile jamii ambayo Bwana imewazunguka.
Whatever harvest field they have, Lord, that's what you've called them to.
Katikati ya ugumu wote ambao wanao, umewaitia kufanya hayo ambayo Bwana umewapa kufanya.
We thank you that your word says
Tunakushukuru kwa sababu maneno yako yanasema
that you've given us all the tools we need, Father.
kwamba umetupa silaha na dhana zote ambazo tunazihitaji.
I ask you right now to give them strength, give them direction,
Na asante kwa wakati huu tunahitaji nguvu, tupe maongozi, tupe nguvu kufanya kile ambacho Bwana umetuitia kufanya, katika jina la Yesu.
give them power to do what you've called them to do, Father. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Jamani, makofi tena kwa Bwana Yesu.
Give my hand claps to Jesus.
Amen.
Amen.
Sasa tutakuwa na mapumziko mafupi
We are going to have a short break
ya dakika 15 tu.
for 15 minutes only.
Alafu baada ya hapo tunarudi tena.
After that, we'll come back again.
Pastor Mike Kembo atasimama.
Mchungaji Mike Campbell, Pastor Mike Campbell will stand.
Atakuja na somo la mwisho,
He will come with the last lesson
alafu ataunganisha na maombezi.
and he will proceed with the prayers.
Baada ya hapo tutaenda kwenye lunch.
After that, we'll go for lunch.
Alafu tutarudi tena kwenye kugawa vyeti. Amen. Kwa sasa niombe uchukue dakika 15, jipatie mapumziko mafupi, nenda sehemu zote muhimu zinazotakiwa ili mwili wako ukae sawa sawa. Tukirudi sasa ni neno la imani na maombezi, ili tutoke hapa tumevaa uweza na nguvu. Hallelujah.